Asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mbona hamna furaha sawa sisi waimbaji?
Lwaki temulina ssanyu?
Tunataka tupartaje furaha tuko nayo pamoja na kanisa
Okiso.
Twagala ffenna tubeere n'essanyu kye tulina nga nawe mulina.
mzima. Tuko na zawadi kuu ambayo tulisema leo tutampatia Mungu wetu.
Tulina ekintu ekinene kye twagamba leero tugenda kiwa Mukama.
Okiso.
Hii zawadi tulitayarishaka depuis mwaka jana, lakini ile
Haleluya.
Kino ekirabo twakikolanga like since last year naye tetwakikola.
zawadi tukarudia nayo tena. Sasa tunashukuru Mungu vile wanatupatia ile opportunity leo.
Twebaza Mukama lwakuba Mukama atuwadde ekyo ekisa.
Okiso.
Ndio maana tutakusina wewe mwenye uko chini.
Okiso.
Ensonga lwaki tujja kugamba gwe wona w'otudde, bw'obeera ng'oweeyimiridde yimirira ozine, tuzine ffenna twebaze Mukama.
Kama umejikuta tu na wewe, simama tuimbe pamoja, simama tucheze pamoja ili sifa imrudilie Bwana siku ya leo. Amen.
Haleluya. Yesu. Okiso. Okiso.
Ku maanyi go ndaba abantu nga bafa mu bungi.
Kufa, watu wanakufa. Mungu akasema ninaona mapambano.
Katonda n'agamba ndaba olutabaalo lw'amaanyi.
Mungu akasema mwovu, ninaona mwovu anapigana sana, anapigana sana,
Katonda n'agenda maaso okutuwa obubaka obwo ng'agamba laba omulabe alwana nnyo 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 nnyo.
lakini pia na mimi Mungu nitapigana sana.
Naye nange Katonda nja kulwana nnyo nnyo.
Bwana asifiwe.
Oba Mukama yeebazibwe.
Na Mungu akasema, na kwa mwisho ushindi ni yenu.
Mukama n'agenda maaso gamba nti ku nkomerero ya byonna obuwanguzi bujja kubeerawo.
Wakati Mungu aliwezaka na kuzungumza,
Mukama bwe yayogera bw'atyo, tewali yandisobodde kutegeera bigambo ebyo nno.
hakuna mwenye angewezaka na kuelewa nini ambayo Mungu anazungumza.
Naffe ffenna tewali Katonda kye yali asobola kutegeera.
Lakini wakati ifika mwezi wa pili,
Naye we twatuuka mu mwezi ogwokubiri,
Mungu akatusukuma ndani ya maombi ya kufunga siku mbili mbili.
Katonda n'atuyingiza mu kusiiba.
Jua ilikuwa kakali,
Omusana gwali gwememudde, naye Katonda n'atusobozesa mu mwezi ogwo ogwokubiri.
lakini Mungu akatuwezesha. Ile ilikuwa ni Mungu kututia nguvu,
Katonda yali atuzzaamu kwegamba amaanyi awo.
kwa sababu wakati tuliwezeka na kumaliza hiyo maombi,
Olw'ensonga nti bwe twamala okusiiba okwo,
hapo ilikuwa ni kubakia kunyumba,
awo kwali kusigala waka ffenna.
na Mungu akatulinda.
Olw'ensonga
Bwana asifiwe. Na Mungu akatulinda.
Katonda n'atulwanira mu mbeera eyo.
Ndani ya Bethsaida alifanya kazi kubwa, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye aliweza na kukufa
Mu Bethsaida Katonda akoze bingi. Tewali muntu n'omu asobodde kufa mu guno omwaka, oba enjala n'emuluma oba n'asula wabweru wano mu kkanisa.
ama njaa ama kulala nje. Kusema kuna kazi kubwa
Kitegeeza nti Mukama akoze omulimu ogw'amaanyi gw'akoledde ddala.
ambao Mungu aliweza na kufanya. Ndio maana verse ambayo aliweza na kunipatia, anasema tusome ndani ya Zaburi 23,
Ky'ova olaba olunyiriri lwe yampadde nga ŋŋamba tusome mu Zabbuuli 43, Zabbuuli
Zaburi 23 ukaanza moja,
23, Zabbuuli 23, otandika ku emu.
inasema Bwana ni mchungaji wangu.
Zabbuuli 23 okuva ku emu egamba Mukama ye mukuumi wange oba ye mubeezi wange.
Bwana asifiwe. Hii ni Zaburi ya Daudi.
Weno Zabbuuli eya Dawudi 23 okuva ku emu okutuuka.
Ikiwa Daudi aliwezeka na kuandika hiyo psalm
Bw'aba nga Dawudi yawandiika ennyiriri zino oba ebyawandiikibwa n'agamba nti Mukama wange kwegamba y'omukuumi wange.
na akasema Bwana ni mchungaji wangu, Daudi aliwezeka kuona mambo mengi
Dawudi yagenda okukyogera kino ekintu nga experiences ebintu bingi ebyo bye yayitamu,
ambapo iliwezeka na kupita ikampita ufahamu chini ya jua.
ebirala ne bimusukkako wansi w'enjuba kuno.
Bwana asifiwe. Daudi akakosa afanye nini?
Dawudi n'abulwa ekyokukola.
Daudi akajiuliza, kwa nini niliwezeka na kuzaliwa?
Dawudi ne yeebuuza ne yejjusa n'okwejjusa lwaki yazaalibwa, lwaki nazaalibwa?
Kwa nini niko? Bwana asifiwe. Akakosa mahali gani ambapo atapita.
Ne yeebuuza n'abulwa ky'okukola.
Lakini ikiwa aliwezeka na kufika hapa kwa hii Zaburi 23,
Naye wabanga yatuuka mu kiseera kino wano mu Zabbuuli 23 okuva ku emu, yali alabye amaanyi ga Mukama, yali alabye obuyinza obwa Mukama, yali alabye ebyamagero okutuuka okuwandiika ku ebyo ebyakolebwa mu bulamu bwe.
ilikuwaka ni kuona uwezo wa Bwana, ilikuwaka ni kuona nguvu za Bwana, ilikuwaka ni kuona miujiza ya Bwana jinsi iwezaka na kutendeka ndani ya maisha yake. Tukarudia nyuma ndani ya Samuel 16, pale tunaanza maisha ya Daudi.
Bwe tuddako emabega, nkuzzaako emabega mu Samwiri asooka 16, Samwiri asooka 16, wano nga tutandika obulamu bwa Dawudi.
Daudi alikuwa mtoto wa Yese,
Samwiri asooka 16, ono yali mwana wa Yese.
na kukuwa mtoto wa Yese, Yese alikuwa na vijana waekame vibaba,
Yese yalina abavubuka envumbo, yalina abavubuka abakolamu, yalinamu abavubuka envumbi, naye Yese yakwata omwana yasembayo Dawudi
lakini Yese akakamata mtoto wa mwisho Daudi, ndio akatuma porini, ndani ya maimbwa mwitu, ndani ya nyama za pori,
n'amusindika mu kibira oba mu ddungu, mu nsiko eyo okukuuma ensolo, agende akuume endiga.
waende wachunge kondoo. Bwana asifiwe. Na Daudi ndani ya kutii mzazi
Ate Dawudi mu kugondera muzadde we, munnange teyajeema n'agenda okukuuma endiga ezo mu kibira eyo.
akaweza na kwenda huko. Wakati Samueli Mungu aliwezeka na kumtuma ndani ya nyumba ya Yese, kwenda Mungu aweze na kujichagulia mfalme.
Ogenda mu nnyumba ya Yese, nga Katonda agenda kulonda kabaka wa Isirayiri yali addako.
Biblia inasema kwamba Samueli akafika ndani ya nyumba ya Yese.
Samwiri bwe yatuuka mu maka ga Yese,
Samueli akasema, sitakaa,
Samwiri n'agamba sigenda tuula wangu bungi, leeta abaana bo bonna wano mbalabe, leeta abaana bo bonna wano mbalabe, Katonda asobole okwerondera ani agenda okuba kabaka.
leta watoto wako wote hapa, leta watoto Mungu apate na kujichagulia. Biblia inasema kwamba Yese alikuwa ameona wale watoto wake wa
Yese ono Ow'abaana bano
Baba akasahau mtoto.
ne yeerabira ate omwana omu.
Bwana asifiwe. Baba akasahau mtoto,
Taata ne yeerabira omwana omu gw'ataaleeta mwanjula, omwana gwe yazaala n'atamuleeta kumwanjula eri ono nabbi.
mtoto aliyezaa. Kaingia kindani kwa kuzaa huyu Daudi, baba na mama kulikuwa kutokuelewana,
Okuzaala Dawudi ono, taata ne maama waliwo embeera y'obutategeeregana.
na mtoto alikuwa ndani ya nyumba kama vile haiko.
Ate yabeerawo ng'ataliiwo, yabeerawo mu maka gano ng'ataliiwo, ng'atalina taata, ng'atalina maama.
Mtoto alikuwa ndani ya nyumba kama vile hana baba. Bwana asifiwe. Mtoto aliwezeka na kulelewa kama yatima,
Omwana kwegamba yakuzibwa mu mbeera ng'alinga nga omulekwa, ng'alinga nga mulekwa olw'ensonga nti bazadde be balinamu obutakkaanya we baamuzaalira, n'akula mu mbeera y'okubonaabona, mu mbeera y'okusosolebwa n'obutaba na ssanyu buli ssaawa.
mtoto mwenye anajulikana, mtoto mwenye aliweza na kuishi ndani ya taabu, ndani ya shida, ndani ya kukosewa furaha, kila siku ndani ya vita, kila siku ndani ya mapambano na ndani ya kutokuelewana.
Mu mbeera eyo yabanga mu kaseera kakwerwanako.
Huyo Yese
Ate mu butakkaanya buno ow'abazadde, ono Yese yamanya nti Dawudi atasaanidde.
alikuwa anajua kama huyu Daudi haiko mlango yake. Bwana asifiwe. Alikuwa anajua huyu Daudi mama alimsalaka na bwana mwingine,
Yali akimanyi nti ye ono Dawudi maama we yamuzaala mu mbeera eyo.
na ndani ya akili yake mipango ya baba aliwezaka na kutafuta siku moja huyu mtoto aweze na kufia porini,
Ate mu magezi g'ano taata wa Dawudi mu ntegeka ze yali anoonya olunaku lumu omwana oyo Dawudi osanga yanaafiira eyo mu nsiko.
nyama za pori zimulalue na ziweze na kumumaliza.
Ezo ensolo z'omu nsiko enfumu ze ziba bwe ziba zitwalamu okusinga otwalamu abalala.
Bwana asifiwe. Na tunapoona sasa kindani,
Ate bwe tuyingira munda mu kigambo kino,
mtoto mwenye aliwezeka na kukataliwa na baba yake,
ono omwana eyali yagaanibwa kitaawe oba eyali yasosolebwa mu maka,
mtoto mwenye aliwezeka na kuchukiliwa na baba yake, njoo mtoto mwenye anapendwa na Mungu, njoo mtoto mwenye anachaguliwa na Mungu.
ye ate yayagalibwa Katonda, ate Katonda gwe yalonda.
Bwana asifiwe. Neema ya ajabu,
Ekisa eky'amaanyi, ekisa eky'amaanyi, nga nze naawe
neema ya ajabu, kama vile mimi na wewe naonaka watu wengi wanafika hapa kwenye kiti cha matengenezo.
ndaba abantu bangi ng'ajja wano katebe k'okwenenya
Mamangu alimfichikaka babangu.
n'agamba nze kitange, maama wange yakweka kitange teyamugamba.
Unaona mtu analia sana, ningejuaka baba yangu, ningejuaka baba yangu.
N'olaba omuntu ng'akaaba amaziga n'agamba nanditegedde kitange, naye nnyoko wange yamunkweka.
Bwana asifiwe. Mpendwa, tumefika kwa Yesu, tumefika kwa Yesu.
Otuuse eri Yesu, otuuse eri Yesu, lwaki ate okyakaaba?
Kwa nini ungaliko tena unalia? Unalia nini?
Ki ekikuwulumya?
Bwana asifiwe. Iko baba ya wote, iko baba ya wote wanaomtafuta, wanaomsogelea, sheti awe baba yao.
Ye taata wa bonna, ye taata wa bonna. Abo abamunoonya, abamusemberera, mateeka alina kuba kitaabwe.
Bwana asifiwe. Samuel akaangalia watoto
Samwiri bwe yatunuulira envuumuulo zino ez'abavubuka, ono taata bwe yali yeenyumiriza, be yali yeekubira ekifuba nti nnina abavubuka envumulo, n'agamba be baana bange.
ambao baba alijivunia, baba alijipigia kifua, anasema ndio watoto wangu. Kwa mwisho Samuel anamuuliza,
Samwiri n'amubuuza ekibuuzo, n'amugamba tolina mwana,
hauna mtoto mwingine? Ona kwa hii hatua, hauna mtoto mwingine, watoto wako wote ni hawa tu.
sooka olabe, tolina mwana mulala mu butuufu, abaana bo bonna be bano bonna.
Akili yake inastuka.
Awo n'alyoka yeekanga ng'alina gwe yeerabira,
Oh, niko na kamoja kanakwaka kiko kule kupori.
n'agamba ninayo n'akalala kabeera eyo mu ttale, mu ttale eyo nga kalunda.
Bwana asifiwe. Anasema wewe ukalete, sitaikala, umulete kale katoto.
N'amugamba genda okaleete, sigenda kutuula ndi mu mwanju, ndigenda oleete akaana ako.
Yese akakimbia
Yese n'adduka mbiro mbiro baleete akaana ako ka Dawudi, akakaana ate ke kaalondebwa okuba kabaka addako.
kaleta kale katoto. Kale katoto ndio kalikuwa kanachaguliwa. Bwana asifiwe. Wakati ule mtoto aliwezeka kuingia,
Ono omwana bwe yayingirawo bw'ati,
Mungu akasema njoo,
Katonda ye n'amulonderawo n'agamba nti y'oyo kabaka, y'oyo addako gumulonde, musiige amafuta omwana oyo
njoo ule, tia mafuta ndani ya pembe niweze na kumpaka.
osobole okumusiiga.
Bwana asifiwe. Amina. Tunashukuru Bwana
Twebaliza ddala Mukama oyo alonda,
mwenyewe analokotaka, mwenyewe anatoaka mbali, mwenyewe anatoaka ndani ya kifo,
oyo ajja omuntu okuva ewala, oyo ajja omuntu mu kufa, oyo akuuma
mwenyewe analindaka. Bwana asifiwe. Akapakwa mafuta.
n'asiigibwa amafuta.
Wakati tunapoingia ndani ya ile Samuel 17, kutana habari ya Goliath.
Bwe tuyingira mu Samwiri, olaba nga Goliyaasi,
Daudi anakutana na Goliath.
Dawudi n'asisinkana Goliyaasi.
Hapa Daudi mbele ya Saulo. Saulo Uliza,
Wano Dawudi maaso ga Sawulo n'agamba, gwe omwana omuto Dawudi,
wewe mtoto mdogo utaweza kupigana?
osobola otya okulwana?
Utaweza kupigana na kibamba?
Osobola otya okulwana n'ono omusajja envubu?
Akamwambia haujua habari zangu.
N'amugamba, gwe tomanyi binkwatako, tomanyi binkwatako.
Haujua habari zangu. Mie niko mtu ya pori.
Nze ndi muntu wa ku ttale, ate eyo ku ttale yennyini nsisinkanayo ebintu bingi eby'enjawulo.
Na huku porini ninakutana na mambo mengi. Bwana asifiwe. Ninakutanana na dubu,
Nasisinkanako eddubu,
hii nyama za makali,
ne nsisinkana ensolo enkambwe,
lakini Mungu ananipatia nguvu
naye Katonda n'ampa amaanyi ag'okuzisabula n'enziyuzaayuza, n'enzitta.
ya kuweza na kuzirarua, kuweza na kuziua. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Ile haikuwa kama
Ekyo tekyali kitono, yali Katonda mwennyini eyali mu Dawudi okusobola okumulwanira.
ile ilikuwa kama Mungu mwenyewe alikuwa ndani ya Daudi kwa kuweza na kupigana. Huku porini ilikuwa ni Mungu mwenyewe alikuwa na Daudi kama vile mchungaji.
Eyo ku ttale gye yali, yali nga Katonda eyabeeranga ne Dawudi nga omukuumi we,
Bwana asifiwe. Kama vile mimi na wewe tulivyokuwa nyumbani, labda ulijikuta ni wewe, mke wako na watoto.
nga nze naawe bwe tubadde waka eyo, osanga oyinza okuba ng'obaddewo gwe ne mukyala wo n'abaana, ate atalina mukyala yesanga ng'ali yali omu bwannamunigina,
Mwenyewe na mke alikutiwa iko peke yake, mwenyewe na mume alikutiwa iko peke yake.
ataalina mwami ne yesanga ng'ali bwannamunigina.
Lakini
Naye omukuumi waffe, omukuumi waffe Yesu Kristo
mchungaji ambao ni Yesu Kristo hakuwezeka na kukuacha mwaka mzima toka Mars.
teyasobola kutulekerera omwaka mulamba.
Yesu Kristo
Yesu
alikuwa pembeni yako.
abadde ku ludda lwaffe oba kumpi naffe omwaka mulamba, n'atukuuma mu makubo gonna, n'atukuuma mu bikemo byonna,
Bwana asifiwe. Alikuchunga ndani ya njia yote, akakuchunga ndani ya majaribu yote, akakuchunga ndani ya habari za kila aina ambazo zilikuwa zinatokea duniani.
n'atukuuma mu buli kusonda, mu buli wamu.
Watu wanakufa, watu wanakufa, watu wanakufa.
Abantu bangi bafudde, abantu bangi bafa, bafa, bafa korona, ne batugamba omwezi gumu tubeere waka, omwezi ne gutufuukira omwezi, omwezi ne gufuuka omwezi, ate ne tubeere waka, ne kifuuka ekya bulijjo, olutalo ne lufuuka olutalo, nga tetumanyi waka tulivaayo ddi n'ate budde ki.
Corona, corona. Walituambia tubakie mwezi mmoja tu. Mwezi mmoja inakuwa mwezi, mwezi mmoja unakuwa mwezi, tunabakia kunyumba tena, tunabakia kunyumba, vita inakuwa njoo vita, hatujua tutatokaka siku gani na saa gani. Bwana sifiwe. Lakini mchungaji wako
Naye omukuumi waffe
hakuwezaka na kukuacha, alikuwa iko pembeni yako kila saa na kila dakika, kukulinda, kukushughulikia, kukulaza.
teyasobola kutulekerera, yalinga ku ludda lwaffe buli ssaawa, buli ddakiika, okutukuuma, okutulabirira, okutuliisa.
Ukasoma ile Psalm 23, kuandalia meza.
Bw'osoma Zabbuuli 23,
Bwana asifiwe. Hakukuwa unajua hata kama maandalio unatoka wapi, ulikuwa haujui hata kwenye chakula iko natoka,
Zabbuuli 23, wali tamanyi na kumanya, obadde tomanyi na kumanya mmere engeri gy'onaagifunamu ng'oli mu kalantini, naye Katonda atutegekedde emmeeza.
lakini Bwana alikuwa anaandaa, anakuandalia meza. Bwana asifiwe. Maadui zako wanaopanga mabaya kwa ajili yako,
Abalabe baffe abategeka ebikyamu
alikuwa pembeni yako
abadde kumpi naffe okutulwanira
kuweza na kukupigania kila saa na kila dakika
buli ssaawa, buli ddakiika, n'okutuwa obuwanguzi.
na kukupa ushindi. Unaposoma habari ya Daudi,
Bw'osoma olugendo lwa Dawudi,
Daudi alipita ndani ya mambo mengi.
Dawudi yayita mu bintu bingi nnyo.
Baada ya kupakwa mafuta,
Oluvannyuma lw'okusiigibwako amafuta, n'ayita mu bintu bingi nga naye nga yasiigibwa amafuta.
akapita ndani ya mambo mengi, kama vile mwanadamu ungewezana.
Nga gwe omuntu osanga tewandisobodde, osanga yali muntu waddukadduka ng'ali ku kkono ku ddyo, Sawulo ng'amutwala mbiro mbiro, Sawulo ng'amuyigga amutemule, amumalirize.
Daudi alikuwa mtu wa kukimbia kushoto kuume, Saulo uko namfuata, Saulo uko namtafuta amuue, amumalize, lakini huyo mchungaji
Naye omukuumi oyo teyasobola kulekerera Dawudi, teyasobola kuva mu Dawudi buli ssaawa, buli ddakiika,
hakuwezaka na kumwacha, hakuwezaka na kumpungukia kila saa na kila dakika, alikuwa pembeni yake.
yamubeereramu kumpi naye.
Imaginez-vous, Daudi anafika huko Gati,
Teebereza Dawudi n'atuuka akaseera nga kabaka
mfalme Akisi wanamwambia one kama Daudi njoo mwenyewe baliingia.
Dawudi oyo gwe baayingira.
Soma ndani ya 1 Samuel 21
Bw'osoma mu Samwiri owokubiri, Samwiri owokubiri,
10 ya 15, wanasema Daudi si njoo ule. Eske uko namuona mfalme?
nga Ne yeefuula omulalu.
Bwana asifiwe. Akajifanya mwenda wazimu.
Ne yeefuula omulalu.
Akaanza kuacha mlenda itoke kukinywa yake.
N'atandika okuleka amalusu gayike kamwa ke, n'atandika okwekoonakoona.
Akaanza kujikunakuna. Akaanza kujigonga gonga. Mpaka mfalme akisha akasema, hapana.
Kabaka n'atuuka ekiseera okumubuuza, ono omulalu gwe mundetedde yani?
Huyu mwenda wazimu mnaletea hivi. Nimfanye nini?
Mukole ki?
Bwana asifiwe. Hamuoni kama ni mwenda wazimu?
Temulaba nti ono mulalu?
Huyu mwenda wazimu mimi nitamfanya nini?
Ono omulalu ate nze nnyinza mukola ki?
Bwana asifiwe. Mfalme akamwacha.
Kabaka n'amuleka.
Na wakati mfalme aliwezaka kumwacha,
Ate kabaka bwe yamuleka bw'atyo,
Daudi akaendelea ndani ya vita yake, ndani ya mapambano yake.
Dawudi n'agenda mu maaso mu lutalo lwe, mu kulwana kwe.
Mtu mwenyewe aliwezaka na kuongea kama mfalme
Omuntu gwe baasiiga amafuta g'obwakabaka, naye okutuuka ku bwakabaka obwo ku nnamulondo tekyali kintu kya muzannyo, tekyali kyangu.
kusudi aweze na kuingia ndani ya ufalme. Haikuwa kitu ya mchezo, haikuwa kitu ya rahisi. Karanta. Bwana asifiwe. Miaka 40 Saulo
Gyali emyaka 40 Dawudi okugira okutuulako, naye nga Sawulo yafuga.
na shabaha ya Saulo ilikuwaka mpaka angushe Daudi.
Ate ng'ekigendererwa kya Sawulo yali ayagala kumaliriza Dawudi amutemule.
Bwana asifiwe. Maisha ya Daudi ilikuwa maisha kukimbia, ilikuwa maisha kulala makonde, na kupitia Daudi watu wanawawa.
Obulamu bwa Dawudi bwali obulamu bwa ddukadduka, bwali obulamu bw'okusula mu nsiko. Ate okuyitibwa mu Dawudi abantu bangi battibwa,
Bwana asifiwe. Lakini Mungu alikuwa ndani,
naye okuyitibwa mu byonna
Mungu alikuwa pembeni yake kama vile mchungaji.
Katonda yali kumpi naye, Katonda yali wamu naye.
Tunaposoma ndani ya Samueli 5:12 peke yake.
Bwe tusoma mu Samwiri owokubiri, Samwiri owokubiri,
Bwana asifiwe.
Samwiri owokubiri 5:12, Samwiri owokubiri 5:12.
Hapa Daudi ameingia tayari
Wano Dawudi ng'amaze okuyingira mu bwakabaka nga Nnamulondo agifunye, afunye Nnamulondo.
ndani ya ufalme. Bwana asifiwe. Hapa Daudi ameingia ndani ya ufalme.
Wano Dawudi ng'ayingidde mu bwakabaka, Samwiri owokubiri 5:12.
Na ndani ya Daudi kuingia ndani ya ufalme, Daudi hakuitikaka.
Ate Dawudi teyasobola na kukikkiriza.
Daudi hakuitikaka.
Dawudi teyakikkiriza, n'agamba ddala mu butuufu asobola okufunawo Samwiri owokubiri 5.
Kama kweli kweli mwenyewe anaweza kupata tusome ile 5:12 peke yake.
Daudi akatambua ya kama Bwana amekwisha kumsimamisha kuwa mfalme juu ya Israeli, na ya kama amekwisha kukuza ufalme wake kwa ajili ya watu wake Israeli.
Dawudi n'akitegeera nti Mukama yamuyimiriza eri Isirayiri, ate ng'amaze
Amina.
okuteekateeka obwakabaka bwe eri abaana ba Isirayiri.
Biblia inasema nini?
Bayibuli etugamba Dawudi n'akizuula nti
Daudi akatambua kama ameingia ndani ya ufalme.
ayingidde mu bwakabaka.
Ni kusema wakati walikuwa wanampaka mafuta, wakati walikuwa wanamsimamisha, wanasema huyu amekuwa mfalme wa Israeli.
Kitegeeza bwe baamusiiga amafuta, bwe baali bamuyigiriza, bwe baali bamuyimiriza, nga bagamba nti gwagenda okuba kabaka wa Isirayiri.
Daudi alikuwa haiamini.
Dawudi yali takikkiriza, yali takikkiriza.
Bwana asifiwe. Daudi alikuwa hajaaminia.
Dawudi yali teyekkiririzaamu olw'ensonga nti olutalo lwali.
Sababu gani? Sababu ya vita
N'agamba osanga tekiriba.
yenye aliwezaka na kupita ndani yake. Ile vita ilimfikishaka ndani ya kukata tamaa, ndani ya kukata tumaini, ndani ya kujiuliza, kwa kweli neno ambalo Mungu aliwezaka kuzungumza itafikaka?
Olutalo olwo lwamutuusa mu kuggwamu essuubi, mu kuggwamu essuubi, mu kwemulugunya. Ddala mu butuufu Katonda kye yayogera kiriba, kirituuka ddi?
Kwa kweli nitaikalaka kukiti nipate kukuwa mfalme mie Daudi, ndani ya mavita na mavita yenye niko naona, kwa kweli ndapataka amani, kwa kweli ndapataka salama.
Ddala mu butuufu Nnamulondo ndigituulako nze Dawudi mu lutalo luno lwe tulaba? Ndifuna emirembe ddala mu butuufu?
Bwana asifiwe. Kama vile na wewe ilifika hatua moja, wewe peke unaikala unasema, kwa kweli tutaendaka tena kukanisa, kweli tutawezeka na kuabudu huyu Mungu.
Kati nga ggwe kyatuuka ekiseera n'otuula n'ogamba ddala mu butuufu ndiyingira ekkanisa, ddala tuliddamu ne tufuluma wabweru ne tulaba mirembe.
Bwana asifiwe. Amina. Fasi ingine unakutana banafungula, watu banajaa mtauni, lakini
Abalala osanga nga baguddewo, abantu nga bajjudde mu tawuni. Mugaggale, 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 embeera tennatereera, n'emirimu mugiggale, emirimu muggalewo emirimu, abantu baleme kukola, abantu musigale mu nnyumba zammwe.
mufunge tu makazi, mufunge, mufunge makazi, watu wasitumike, mubakie kumanyumba. Bwana asifiwe. Unajiuliza kweli hewa itakuwa tena saa mbele, tutawezeka kusimama tutembee?
Ne weebuuza ddala mu butuufu tuliyimirira ne tuddamu okukola emirimu gyaffe?
Wakati kuna siku nasikia sema nasema corona tena inaongezeka.
Ne bagamba korona Nnyumba ng'emmere egenda ekendeera embalirira.
Nende iko naisha. Lakini mtumishi wa Bwana alituzungumzia habari ya Eliya na huyo mwanamke wa Sarepta.
Naye omuweereza wa Mukama yatusomesa ku bikwatagana ku Eriya.
Bwana asifiwe. Mungu akasema
Katonda n'agamba,
ile bunga yako haitaisha,
akakawungako tekalikalira, oyo butto bwo tagenda kukalira.
ile mafuta yako haitaisha. Bwana asifiwe. Mungu anasema,
Mukama agamba nti,
na kweli Mungu alikuwa na wewe, Mungu alikuwa pamoja nasi.
ate Mukama abadde wamu naffe, Mukama abadde wamu naffe.
Lakini kama mwanadamu,
Naye ggwe ng'omuntu, ffe ng'abantu,
mafikara tu, ulizo tu, maswali itakuwa namna gani?
okwemulugunya okwo biriba bitya, kiriba kitya, nga Mukama wakuuma, nga wasasula, Mukama ng'alabirira, olwala, Mukama n'akka ng'omuwonya
Na Mungu uko nalinda ndani ya nyumba, Mungu uko nalinda, iko na kulipia nyumba, Mungu iko na kulaza. Unagonjwa, anashuka kama Jehova Rafa kuweza na kutibu.
okusobola okutuwonya.
Bwana asifiwe. Ulifanya mengi. Daudi akakutiwa, nimekuwa mfalme,
Dawudi ne yeesanga nga kabaka,
ni ndoto ama ni kweli?
n'agamba bulimba oba bya ddala,
Bwana asifiwe. Ni ndoto ama ni kweli?
kirooto oba alaali, naye nga byali byalaali, byali bya mazima.
Ilikuwa kweli, kwa kweli. Bwana asifiwe. Nilikuwa naangalia nasema university
Nze nali ntunula nga ngamba yunivasite zino tumaze osasula ssente, kati wano kigenda bba kitya ng'eno esemesita esembayo?
tumemaliza kulipa pesa, sasa hapa hii ni semestre ya mwisho, ilikuwa inabakia tu mwezi mmoja na nusu
Waali wabulayo omwezi nga gumu n'ekitundu semesita abaana bamale okusoma yunivasite.
watoto wamalize. Mwisho ni nini?
Ne ngamba kati enkomerero yaki?
Bwana asifiwe. Pesa yetu inaenda kukufa bure,
Esente ze tusasudde zigenda kufiira bwereere.
lakini kwa dakika ya mwisho
Naye ku ddakiika esembayo ne mpulira nga Zana ŋŋamba, Miriamu nga baŋŋamba, batugambye tugenda kuddamu tusome tumalirize, batugambye tugende tumalirize.
ninasikia Jano Miriam ananiambia, anasema tuende. Bwana asifiwe. Wanasema tuende, twende tumalizie. Amina. Kwa nini tusishukuru?
Amiina. Lwaki tetuyinza buteebaza?
Wamemaliza, examen imeisha.
Mukama amaze omulimu, ebibuuzo biwedde.
Bwana asifiwe.
Amiina.
Tunashukuru Mungu.
Twebaza Mukama ku ddakiika esembayo omulabe n'akka mu busungu obw'amaanyi, n'agamba abantu bano
Kwa dakika ya mwisho mwovu anashuka na ghadhabu, ghadhabu ya nguvu. Anasema sasa watu tunaenda sasa kumwaga jo magonjwa.
kati ŋŋenda kuyiwa endwadde.
Mama Dorcas uko wapi?
Mama Dorcas gye yali, endwadde ne zimukwata, Grace endwadde nazo ne zimutwala, maama waffe omukulu endwadde naye ne zimutwaliramu.
Magonjwa. We Grace uko wapi? Mama mkubwa uko wapi? Maumivu ndio sisemi. Magonjwa mama Rita.
Endwadde kwegamba zibadde z'amaanyi, bamama Liita bonna.
Bwana asifiwe. Huku unasikia kwa magonjwa.
Ng'owulira ono mulwadde, n'owulira gundi mulwadde, n'owulira nti ne gundi mulwadde.
Unasikia kwa magonjwa. Unasikia huko. Sasa tufanye nini?
Ne tugamba te kati tukole ki?
Mama Dorcas ananipigia simu.
Maama Dorcas okunkubira n'agamba, maama ndi bubi, ng'ate nange ndi bubi.
Mama niko tabani. Na mimi niko tabani. Bwana asifiwe. Ile siku
Olunaku olwo nali bubi nnyo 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 nga bw'okiwulira.
nilikuwa vibaya sana. Nilikuwa vibaya.
Nali bubi nga ntemya butemya.
Mama Dorcas ananiambia, mama, mimi nakwambia tuombe Mungu tu.
Maama Dorcas ng'angamba, maama, namugamba tusabe busabi Katonda.
Sikumpatiaga siku mbili ama tatu.
Saamugamba kimu oba bibiri, ne mugamba tusabe Katonda yekka.
Mimi namwambia tuombe Mungu tu. Hivi sasa na mimi niko chini ya ulinzi.
Essaawa zino nange ndi wansi, naye ng'alina okuggyawo Katonda yekka.
Bwana asifiwe. Lakini mwenye atatutosha pale itakuwa Mungu. Niko pale hivi, mama mkubwa chini.
Bwe nali awo, maama omukulu naye n'agenda
Chini kabisa. Tunaanza kumkamata mikono mbili.
nga tumukwata na mikono ebiri ddakiika, ngenda olaba nga omuntu abuze, ne ŋŋamba, omuntu oyo nga azooka,
Dakika dakika, unaona mtu akija kinaanza potea. Si maneno hivi. Bwana asifiwe. Iko nini?
ki ekigenda mu maaso?
Ni nini ndani ya nyumba hii?
Ki ekigenda mu maaso mu nnyumba wano?
Lakini mimi nakumbuka Mungu alisema, mwovu atainuka sana.
Naye nzijukira omulabe Katonda ate ajja kwegulumiriza ddala.
Bwana asifiwe. Amina. Kitu ya kwanza nilikuwa niko chini kabisa.
Ekisooka, nze nali wansi
Watoto wako na bashaanza ogopa.
nga mpulira ng'abaana bange batandise otya, nga
Bashaanza ogopa.
Jangu tukutwale ku ddwaliro.
Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Wakanisumbua musiku mbili, na niko naambia Mungu, Mungu sitaki makelele za kusema niende kulala.
Ne bansumbuwa mu nnaku 2 nga ŋŋamba Katonda, nze saagala zino kerere eziŋŋamba nti genda mu ddwaliro.
Mungu sitaki makelele.
Mukama, saagala zino kerere.
Mungu nasema nini?
Ogamba ki Mukama?
Bwana asifiwe. Toka mimi naanza kazi ya Bwana
Okuva lwe natandika omulimu gwa Katonda okuva 2003, sinywangako wadde empeke ya sipirini,
toka 2003 si akunyaka aspirini. Bwana asifiwe. Si akunyaka aspirini
sinywangako wadde empeke ya sipirini.
na gonjwaka, Mungu anashuka anaponya.
Ndwala, Katonda n'abeerawo n'amponya.
Bwana asifiwe. Wakati niliona hii magonjwa haitikisiki, niko naomba papa, ndio nafikaga kwako, mimi nashindwa hata kuongea,
Bwe ndaba zino endwadde nga zinnumbye bwe ziti, nga zinnyeenya, ne nsaba ne ŋŋamba nga sirina nagoogera, nga nnemereddwa wadde n'okwogera,
nashindwa kuongea. Bwana asifiwe. Lakini niko naita,
naye nga muli njogera mu nze, nga mpita Katonda.
niko naita Mungu. Wewe unagonjwaka pale pale, unalala, na uwezi hata kuomba, uwezi.
Bw'olwalirawo n'oleekaana n'okuba enduulu, ebigere n'owanika mu bbanga,
Na sasa pale nafikiri msaada itatoka wapi?
awo olowooza obuyambi bugenda vaawa?
Msaada itatoka wapi?
Obuyambi buba bunaavaawa?
Unagonjwa tu
Olwalako katono wenna n'owuga n'okuwuga ng'okuba emiggo n'olemwa okuyita Yesu.
chini na unashindwa kuita Yesu ndani ya maisha yako. Mnafikiri sigonjwake?
Olowooza ffe tetulwala?
Toka 2003
Nze okuva mu
mpaka leo si akunyaka aspirini.
2005 sinywanga ku mpeke yonna ya ddagala.
Bwana asifiwe.
Okuva mu 2005 okutuuka leero nina gwe neesiga Katonda okubeerawo.
Lakini Mungu iko pale, Mungu iko pale. Nikamwambia Mungu, hawa watoto wamenisumbua, na sasa ninaona hawana amani, hawana salama, sai wako na woga sasa.
Ne mugamba Katonda, abaana bano bansumbuye, ate ndaba nga tebalina mirembe, tebalina mirembe. Essaawa zino balimu okutya.
Mama naye anaenda sasa.
Maama naye kati anaaleka anaatera okutidda.
Nasema Mungu tukuze. Usiku niko naomba, Mungu akaniambia, nilisema nini?
Ne nsaba ekiro, Katonda n'aŋŋamba, n'agamba ki?
Nilisema nini?
N'agamba ki?
Nilisema hakuna kifo.
N'agamba tewali kufa.
Bwana asifiwe. Nilisema hakuna kifo.
N'agamba teri kufa.
Nilisema wovu atapigana, na mie sitawaacha, sitawaacha, niko pamoja naye, naanza kazi.
N'agamba omulabe ajja tulwanyisa, naye ate nange sijja balekerera, sijja kubalekerera. Nze wendi nga Katonda, ntandise omulimu.
Bwana asifiwe. Mungu akaniambia mimi naanza,
N'agamba ntandise omulimu, kati ndeeta eddagala, eddagala like essaawa zino ndwane.
mimi nashusha sasa dawa, mimi nashuka sasa kupambana. Nikasema Mungu hapana, Mungu anashuka, naanza kupigana.
Ne ŋŋamba weebale Mukama, weebale Mukama.
Mungu anashuka.
Mukama n'akka.
Kesho yake asubuhi
Olukeera ku makya ne mpulira empewo, ne mpulira obulumi,
nikasikia hewa, nikasikia maumivu naanguka. Bwana asifiwe. Nikasikia maumivu naanguka, nikasikia mimi napata nguvu ya kuikaa,
ne mpulira obulumi nga bugudde, ne mpulira nga nfunye agatuula,
ya kuikaa.
agatuula nga ngafuna.
Kesho yake Mungu akashuka, niko napambana na kundi, niko naona jinsi kundi inajaa, kundi niko napambana.
Olukeera Mukama n'akka ng'alwana, ne ndaba olutalo olw'amaanyi nga lukolebwa, olutalo olw'amaanyi nga olina okulwana okw'amaanyi.
Bwana asifiwe. Amina. Nikapata maujumbe
Ne nfuna obubaka,
kuhusu eti mwenye alikuwa hapa
waliwo yali abeera wano mu kanisa eno, n'aŋŋamba obusungu emagombe bw'amaanyi, obusungu obw'amaanyi okulaba nti balemereddwa abantu baabwe.
akatuma ujumbe, ghadhabu iko mingi sana, kasirani ya nguvu, kuona jinsi wamekosa watu wao. Ndio maana wanasema turudie sasa huku.
Ky'ova olaba bagamba tudde eri.
Bwana asifiwe. Akasema Mungu anasema muombee chombo yake,
N'aŋŋamba Katonda aŋŋamba musabire, musabe.
muombe, muombe pale kwake kumevamiwa.
Awo wonna kugamba muli mu buli obulumbaganyi obw'amaanyi.
Mungu abariki papa Mulibwa,
Katonda awe omukisa taata waffe, kubanga yaliwo mu mbeera z'okuyamba oba okuwasisitinga mu kusaba, mu kusaba n'okusaba okwo
kwa sababu kwa kweli kuna sutenasi. Bwana asifiwe. Ya maombi, ya maombi, ile maombi gawaji wako wanajitupa tu.
newankubadde
Mjikaze watoto wa Mungu kuomba,
mufube nnyo abaana ba Katonda mu kusaba, twefubeko nnyo mu mbeera z'okusaba.
mjikaze, usijiite mtoto wa Mungu bila maombi.
Teweyita mwana wa Katonda nga tosaba, nga Owuliramu Katonda, n'olaba akuli okumpi,
Unaona vile mwenye uko pembeni yako. Sasa marema mkubwa huyu.
n'ogamba nti ate ono kansooke nnyimirire mmale okulwana, Katonda situke.
Acha kwanza tena nisimame nipambane. Mungu shuka kwanza. Bwana asifiwe. Amina. Ndio unakutana Mungu kuna faa.
N'olaba nga Katonda akola paka leero nga lumu,
Mpaka leo le premier. Mpaka leo le premier.
leero nga lumu 22.
Bwana asifiwe. Utapatia Mungu nini?
Katonda oyinza muwa ki?
Na wewe ndani ya nyumba yako umepita ndani ya mambo mengi.
Mu nnyumba yo laba by'oyiseemu,
Umepita ndani ya vipindi na vipindi vikubwa vikubwa.
laba by'oyiseemu ebingi,
Lakini Mungu alikuwa mchungaji.
naye Mukama abaddewo ng'omukuumi.
Mungu hakukuacha.
Katonda tatulekeredde, Katonda tatukenderedde.
Mungu hakupungukia. Bwana asifiwe. Ukasoma nana Shadisi.
Bw'osoma mu Yokaana 10, Yokaana 10, Yesu ng'agamba yenze omukuumi omulungi,
Yesu Kristo yuko anasema mimi ni mchungaji mwema. Bwana asifiwe. Mimi ni mchungaji.
yenze omukuumi omulungi oba omusumba omulungi.
Walionitangulia wote
Bonna abananjija abanajja gye ndi bagenda kuba basanyufu,
wamefurahi. Bwana asifiwe. Lakini mimi kondoo zangu wananijua na mimi ninawajua.
naye nze endiga zange bamanyi, nange mbamanyi.
Bwana asifiwe. Tafuta Yesu Kristo akujue na wewe umjue.
Noonya Yesu akumanye, naawe yingira munda ebuziba, yingire munda ebuziba.
Zizini, ingia na miguu miwili. Bwana asifiwe. Upate na kujitukuza. Amina. 2021. Mungu kunazungumza kuna mapambano.
2021 Katonda agamba wali okulwana, naye ndaba omukono gwa Mukama, ndaba omukono gwa Mukama mu bbanga, omukono guyitawo etaano, omukono gwa Mukama.
Lakini ninaona mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu uko muhewa. Mkono hivi tano. Bwana asifiwe. Mkono wa Mungu. Na chini ya mkono wa Mungu kuna kazi ya Golgotha.
Ate wansi w'omukono gwa Katonda waliwo omulimu gw'e Goligoosa, waliwo amaanyi g'e Goligoosa eri abantu be.
Kuna kazi ya Golgotha kwa ajili ya walio wake. Bwana asifiwe.
Amiina.
Mkono hii
Omukono guno
ya Mungu ni kusema kuna neno lake ndani ya hii mwaka.
gwa Katonda kitegeeza waliwo ekigambo kye mu mwaka guno.
Mungu atamwaga neno lake.
Katonda agenda kuyiwa ekigambo kye.
Yesu Kristo alikuja na huduma tano.
Yesu yajja n'obuweereza minisitule ttaano.
Yeye mwenyewe alikuwa apostle, yeye mwenyewe evangelist, yeye mwenyewe kwa nabii,
Ye mwennyini nga ye apostle, ye mwennyini nga ye evangelist, Yesu mwennyini nga ye nabbi, Yesu mwennyini nga ate ye musawo.
yeye mwenyewe kwa daktari. Bwana asifiwe.
Byonna nga Yesu yabikola.
Ni kusema atatumika
Kitegeeza Katonda
kwa wale ambao wataweza na kumkubali,
agenda kukola eri abo abamukkiriza, eri abo abanaamuwa ekifo mu bulamu bwabwe.
kwa wale ambao wataweza na kumpatia nafasi, atafanya mambo makubwa ndani ya maisha yao.
Agenda kukola ebintu bingi mu bulamu bwaffe.
Lakini siku ya leo anakuambia kwamba iko mchungaji,
Naye olunaku lwaleero nkugamba nti ye mukuumi oba omusumba omulungi, ye omukuumi Mukama waffe amanyi abantu be.
iko mchungaji anajua walio wake. Bwana asifiwe. Na ndio maana uko hapa,
Kyova olaba oli wano,
ndio maana uko hapa.
kyova olaba oli wano.
Isingelikuwa Bwana majeshi,
Singa tabayandibadde Katonda ow'eggye,
kama tungelia tena tunalia,
singa tubadde bakukaaba, singa tuziise ne tuziika ne tukoowa.
kama tungezika tena tunazika. Bwana asifiwe. Dunia mzima tena ingeimba,
Ensi namba yonna yandiyimbye, ensi yonna bandikubye engalo,
dunia mzima ingeshangilia, ingeshangilia, ingepiga yowe, kwa kuwa tayari walikuwa wameanza kupiga yowe,
olw'ensonga nti babadde batandise okukuba abugo, babadde batandise okujaguza abamu, naye ku ddakiika emu esembayo ne basanga nga batuvuddeyo ku ntaana,
walikuwa wameanza kushangilia, lakini kwa dakika moja walikuwa wametoka kwa makaburi, watu wanakimbizwa. Bwana asifiwe. Wanakimbizwa
nga bagobeddwa mbiro mbiro, ate ne babulwa n'ekyokukola.
na kwa mwisho saa hii watu wanakosa wafanye nini? Hakuna kile ambacho wanaweza kufanya.
Tewali ekyo kye bayinza kukola.
Bwana asifiwe. Kama uko mikono ya Mungu,
Buli w'obeera mu mikono gya Katonda, leka okwemulugunya, leka okwemulugunya, okusomesebwa Katonda kw'atuwa buli kaseera nga tonnaba kukola kintu kyonna okubeerawo nga abantu basoma ekigambo, naye ate ebikolwa by'ekigambo ekyo, ebikolwa by'ekigambo ebinyonyi by'oku ttale.
acha kubabaika, wacha kubabaika. Iko mafunzo yenye Mungu ameweza kuonesha bila kutumika, bila kufanya chochote, unaweza na kuishi. Watu wanasomaka tu neno, lakini sasa matendo ya hiyo neno, matendo sasa wewe
Kati gwe omuntu
mtu mwenyewe niliumba kwa mfano wangu, ndakosa kukulisha.
gwe natonda mu kifaananyi kyange, nnyinza ntya obutakuliisa?
Bwana asifiwe. Asere ileta pesa,
N'oweemulugunya ku ssente ebyo wali ataazifunye, ffenna twazifunye, twazikutteko.
si vile huwa mwenyewe kuzipata, sio wote tulizipata. Bwana asifiwe. Nilitumaka Eliezeri wangu akaenda nikoshia pesa zangu.
Natuma abooluganda wange n'agenda n'anona ssente zange.
Bwana Nilimwombeaga tu nasema wakuone, waone kumie.
Namusabira busabizi ne mugamba genda bakulabe, banakulaba bajja kulaba nze, bajja kukuwa ezo ssente.
Mambo zitoshe. Akafika kubanki niko naangalia hivi.
N'atuuka ku bbanka nga beetaaga nze, bwe baamulaba ne bagamba yono gwe tunoonya, ne bazimuwa.
Akazitosha. Bwana asifiwe. Juu ilikuwa maana.
Kubanga yali mana.
Mungu alisema kabisa shughulika mjia yake.
Katonda yagamba nja kukola mu buli ngeri.
Amina. Chakula inatoka huko.
Emmere n'eva eno, mujje munone emmere.
Mkie mkamate machakula. Nani akupata machakula?
Ani ataafuna mmere?
Bwana asifiwe. Mana ilishuka tena, mana ilishuka kwa wingi mpaka leo tumefika le premier.
Mana yajja n'ebeerawo ku lunaku lwa ate mu bungi, ate leero tutuuse nga lumu.
Amina. Amina. Mshukuru Bwana.
Okwebaza Mukama.
Moses anasema nimeona mingi.
Moses agambye nze ndabye bingi mu guno omwaka.
Kama hujaona
Bw'oba nga gwe tolabye,
ni kugumu kushuhudia makuu ya Bwana.
kizibu nnyo okwebaza Katonda n'okujjulira.
Bwana asifiwe. Kama haujaingia mu Yesu,
Bw'oba nga tonayingira mu Yesu n'owebbika munda, omanya nti munnange, naye buli lw'oyingira mu Yesu ne wennyika munda, n'obutale endala entalo endala endala oba teweetaaga kuzirwana, ozirekera oyo nnyinizo.
utaona mambo yote iko rahisi. Lakini wakati unaingia mu Yesu, kuna mapambano mengine ambayo hitajika wewe kupigana, inahitajika Mungu peke yake. Hata wanakubeba hospitali, utakutiwa ni bure, lakini msaada wa Yesu peke yake ndani ya maisha yetu.
Bwe bakutwala mu ddwaliro oyinza n'okwesanga nti munnange olumu liyinza okugaana awatali Yesu. Yesu yekka kye tusinga okwetaaga mu bulamu bwaffe.
Amina. Tunaposoma habari ya Daudi,
Buli lwe tusoma olugero lwa Dawudi, kyekyo ekifaananyi kya Yesu gye tuli.
hiyo picha ya Yesu ambayo tumesoma ndani ya Yohana 10, kusema Ancien Testament iko picha ya yale yanayokuja, ya yale ambayo tuko ndani yake.
Buli lwe tusoma mu Yokaana 10, ebyo ebijja mu maaso, ebyo bye tuyitamu mu Ezra
Ndani ya Isaya 40 iko nasema iko mchungaji anayeshughulikia walio wake,
Isaya 40,
ataendelea kushughulikia,
Isaya 40 oba
ataendelea kushughulikia mchana kama vile usiku.
40:11.
Ndio maana kwa mwisho Daudi akasema siwezi kunyamaza,
Ky'ova olaba ku nkomerero Dawudi n'agamba siyinza kusirika, siyinza kusirika ntyo, nina okwebaza Mukama,
siwezi kunyamaza, sharti nishukuru Bwana, sharti niabudu Bwana.
nina okwebaza Mukama.
Utatusomea ndani ya Samueli
Tusoma mu Samwiri owokubiri, Samwiri owokubiri 15, Samwiri owokubiri 5,
7:18. Mwenyewe anapata anasoma
afunawo ng'atusomera.
2 Samuel 5,
Samwiri owokubiri 5
18 kushuka.
18 okukkirira. Samwiri owokubiri 5:18 okukkirira.
Biblia inasema,
Bayibuli etugamba nti Abafirisuuti,
basi Wafilistini walikuwa wamekuja na kujimeza bondeni mwa Warefaimu.
Samuel 7
Samwiri owokubiri, Samwiri owokubiri 7, 7,
kushuka.
7:18. Samwiri olwo Dawudi kabaka n'ayingira n'atuula mu maaso ga Mukama Katonda n'agamba, nze ani, mu Katonda wange, n'ennyumba yange
Alafu Daudi mfalme akaingia akaketi mbele ya Bwana akasema, mimi ni nani, ee Bwana Mungu, na nyumba yangu ni nini hata umenileta hata
Nyumba yangu ni nini?
ondeese ate wano
hapa?
Haya.
eno?
Na neno hili lilikuwa ndogo tu mbele ya macho yako, ee Mungu, lakini amesema juu ya nyumba ya mtumishi wako, kwa miaka mingi ya kuja,
Ate ekigambo kino kyali nga kitono mu maaso go, naye Katonda, olw'ennyumba y'omuweereza wo emyaka emingi Tagenda kukulekulira, tagenda kukendeera yadde n'akatono.
hatakupungukia. Mchana kama vile usiku atakuwa na wewe.
Ekiro n'emisana alibeera wamu naffe.
Bwana asifiwe. Ila ndani ya yote
Ate okusingira ddala mu byonna, tetusirika,
usinyamaze, usifunge kinywa chako,
tetusiba kamwa kaffe.
sogelea kila saa Bwana mwenyewe amekuita ndani ya 2021.
Semberera Mukama buli kadde, buli
Musogelee.
musemberere,
Bwana asifiwe. Musogelee.
musemberere Katonda.
Na wakati unapomsogelea
Buli lw'omusemberera agenda mu maaso n'okukutendereza.
ataendelea kukutukuza. Baada ya wana Israeli kuvuka,
Abaana ba Isirayiri nga bamaze okusumululwa, Katonda teyasirika,
Mungu akozaka na kunyamaza. Akamwambia Joshua,
n'agamba Joshua, wezzeemu amaanyi,
jitie tena nguvu. Bwana asifiwe. Jitie tena nguvu.
wezzeemu nate amaanyi, ate ekigambo ekyo kireme kuvanga mu kamwa ko,
Na hiyo neno isitoke kinywani mwako. Fikiria ndani yake mchana kama vile usiku.
lowoozanga ku kyo,
Utaona nini ambayo utaweza na kuyafanya.
olabe ekyo ekinaakolebwa.
Njia yako utaifanya kuwa ya heri.
Ekkubo lyo ojja lifuula okuba ery'emirembe, ekkubo lyo ojja lifuula okuba ng'oganyulwa.
Njia yako utaifanya kuwa ya mafanikio kutoka kwake. Mungu anasema tusione kama vile jinsi tunavyoona, tusisikie.
Katonda agamba tulabe, tuleme kulaba nga bwe tulaba, nga bwe tuwulira.
Sisi watoto wa Mungu tuone kama vile Mungu anaona,
Ffe abaana ba Katonda tulabe nga Katonda bw'alaba, ate tuwulire Katonda, tuwulire Katonda.
na tusikie Mungu, tusikie Mungu. Na unaposikia Mungu
Buli lw'owulira Katonda
utaweza kufanya.
ojja kusanga nga Katonda akoze ebyamagero
Anasema nikwambie, kwake hakuna kuchelewa, kwake hakuna retard.
awatali kulwawo. Ewa Katonda tewali kulwawo, tewali late.
Yeko munjia, yeko natumika.
Ye buli ssaawa abeera mu kadde akola.
Jinsi alitumika 2020
Lwe yakubikka omwaka 2020 agenda kukola na guno 2021.
atatumika zaidi. Je, unaamini kwamba kuna baraka?
Okkiriza oba nti waliwo emikisa?
Je, unaamini?
Okkiriza nti emikisa weegiri?
Bwana asifiwe. Aminia huyo Mungu
Kkiriziriza mu Katonda waffe,
na utaweza kuona makuu
ate ojja kulaba ebyamagero bino Mukama by'akola.
anayoyatenda. Acha Mungu akubariki.
Leka Katonda akuwe omukisa, leka Katonda akuwe omukisa.
Acha Mungu endelee kukuinua. Mungu aweze na kukujaza. Uwe mwaka ya heri kwako, uwe mwaka ya mafanikio, uwe mwaka ya furaha, mwaka ya kicheko, mwaka ya kushuhudia mchana kama vile usiku.
Gubeere omwaka ogw'emirembe gy'oli, gubeere omwaka ogw'ebyamagero mu bulamu bwammwe, gubeere omwaka ogw'enseko ekiro n'emisana.
Baraka za Abrahamu, baraka za Isaka, baraka za Israeli zipate na kwako kwa jina la Yesu Kristo.
Emikisa gya Aburahamu, emikisa gya Isaaka, gya Isirayiri, Isaaka ne Yakobo kubeere mu linnya lya Yesu.
Bwana asifiwe. Leo kushangilia 2020. Pale tunafika sasa.
Awo kati